Wa Simba, mambo?
Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Uko poa? Pole sana kwa matokeo. Pointi tatu nyingine tena mmeziangusha, mmeziacha hapa kwa Mkapa. Na lipi la kuzungumza?
Ni mchezo, ni mchezo. Lakini kwanza kabla ya yote, umeshajiandikisha? Okay. Basi kupitia TV yenu watu leo imebaki siku moja, watu wakajiandikisha, lakini pia Novemba 27, 2024 kuna uchaguzi wa serikali za mtaa, watu wajitokeze kwa wingi. Hilo ni ujumbe mmoja mzuri. Tukija kwenye mchezo, I think mchezo ulikuwa ni mzuri. Fadlu na Gamondi kila mmoja homework yake ilikuwa nzuri, tena nzuri mno. Kwa nini? Kila mmoja aliingia kwanza, ndio maana ulikuwa unaona mchezo wa kuviziana. Walikuwa wanaangalia transition to attack, transition to defend na zone marking. Alwatani Abdulaziz, umeshajiandikisha? Ushajiandikisha? Hilo ndio jambo la msingi, kujiandikisha kwanza. Yanga baadaye. Sawa, unaona? Kwa hiyo Fadlu na Gamondi wote walikuwa wana homework ambayo ilikuwa nzuri sana, iliyokuwa inafanana. Lakini ndio maana umeona hata katika goli lililofungwa kila mmoja alikuwa asilimia kubwa, kama unajua mpira, lakini kama utakuwa chale chale huwezi ukaelewa. Asilimia wengi walikuwa wanaona hii game ni draw. Kwa sababu gani? Transition to defending walikuwa wanacheza vizuri. Transition to attack ilikuwa vizuri. Zone marking tu kila mmoja ilikuwa inakosea. Kwa hiyo ndio maana hata goli niliyofungwa ni unexpected, yani isiyotarajiwa, goli hilo hapo. Lakini nimekubali, nimefungwa, I think niende nikajipange upya. Lakini historia zinaonyesha na zinaeleza. Mtani wangu kanifunga mara 4 mfululizo, lakini kwa kukumbusha, mimi mwaka 2004 kocha akiwa Patrick Phiri nimemfunga mara 5 mfululizo. Hilo ni story ambayo inatakiwa ipo, hata kama ukiulizwa popote kwamba wanatufunga mara 4, si haija, hapana, hiyo imeshatokea 2004, kocha alikuwa Phil. Game ya kwanza tumemfunga 2-1. Wao wakatangulia, alifunga Aaron Nyanda, kipindi cha pili Shaban Kisiga akashinda la pili, akamalizia Ulimboka Mwakingwe. The same game inayofuata nani hivyo hivyo tumemfunga 2-1. Game inayofuata 2-0, nani huyu nani Mgosi akafunga goli la tikitaka. Kwa hiyo ni story ambazo zipo, ambazo zinaishi, lakini kwa in short, even though we are defeated but we have played well and to show good performance.
Okay, thank you.
Yes.